Suala hili sasa basi hatulitaki tena Zanzibar. Tunafahamiana? Rais kaamua kuweka mahakama ya peke yake kusimamia udhalilishaji tu. Nani kama Hussein Mwinyi? Jamani, kama tunampenda kweli Hussein Mwinyi tumsaidie katika hili, na kama tunampenda kweli Mama Samia tumsaidie katika hili. Tunataka tuone sasa hivi kwamba marekebisho yanafanyika na mtiririko unashuka, swala hili sasa liwe linakoma. Mimi nimechoka jamani, kila asubuhi kusikia kwenye mawio, nyumba hii mtu kaharibiwa, nyumba hii kaharibiwa, nyumba hii kaharibiwa. Tunafanya nini? Tunazalisha nini? Hebu tujiulize, akina baba wenzangu, sio ndo waharibifu? Kwanza sote sisi tuna kazi kubwa siku hizi ya kwenda kutafuta nini ile alkasusi. Ina maana hii alkasusi kazi yake ndo hii. Tutafika pahala tutaipiga marufuku hiyo alkasusi yenu. Kama alkasusi kazi yake ni hii, kuendeleza udhalilishaji, kuendeleza kutuharibia watoto wetu, kuendeleza mambo ambayo hayana maana, hizi alkasusi tutazipiga marufuku. Kwa sababu inabidi sasa na sisi tuwetu. Kama kazi ya alkasusi ndo hii, kamishna, kama kazi ya alkasusi ndo hii, tutanong'ona baadaye. Kwa sababu imekuwa nchi hii kila pahala panauzwa alkasusi. Mimi sijawahi kuijua hata testi yake ya alkasusi ikoje, na Mungu aniepushe kuijua testi yake. Lakini hawa wenzangu ambao wanatumia hii alkasusi, kama madhara yake na faida yake ndo hii, sasa itabidi biashara tufikirie nyingine. Biashara alkasusi itafika pahala sasa tuipige marufuku, kama ikiwa ni jukumu lake ndo hili. Niwaombe sana Wazanzibari, katika asili zetu Zanzibar ni visiwa vya amani, Zanzibar ni visiwa vya dini, Zanzibar Wazanzibari ni watu wastaarabu. Nashangaa sana kwamba sasa hivi tunaenda kudhalilisha taifa la wapumbavu, kwa sababu hii sio hakika. Watoto wetu sasa hivi imekuwa kila mtoto unamwangalia, kila mtoto unakwenda kupata taarifa zake, wengine wanaharibiwa mbele na nyuma, watoto wa kike. Sasa tunakwenda wapi jamani? Hebu jamani tuamueni, hebu tutafuteni sasa, tukaeni kitako kama alivyosema mshairi hapa, tusioneane haya kukaa kitako tukayazungumza haya mambo bayana. Tukaeni kitako tuyazungumze kwa uwazi wake na kwa upana wake. Toeni maelekezo ambayo tutayaita maazimio kwenye kikao chenu hichi, halafu tuleteeni, mtaona nini kitakachoendelea. Sio wengine huwa hatubahatishi kwenye kazi zetu. Swala la kwenda kwenye serikali kuu huko tuachieni, niachieni mimi na mkuu wa mkoa tutayamaliza. Baada ya maelekezo haya sasa, kwa heshima na taadhima, viongozi wangu wa meza kuu pamoja na wanakongamano, kongamano hili la kuzungumzia masuala ya udhalilishaji na mambo mengine yanayohusiana na hayo nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumekusanyika rika tofauti, kuna wazee, kuna vijana, lakini sote tunajinasibu kwamba ni Wazanzibari. Ndio utu wetu, ndio utaifa wetu. Hakuna Mzanzibari asiyeumizwa na vitendo kama ambavyo vimetokea. Maana yake kwa tamaduni zetu, kwa mila zetu, alichofanyiwa mtoto toka ile kutelekezwa au kutengwa na mpaka kubakwa haikubaliki, kwa sababu sio katika mila zetu, sio katika maadili yetu, na utamaduni wetu unakataa. Na tumeendelea kujifunza kupitia hili kwamba labda ni hulka tu ya kibinadamu, lakini sio maumbile halisi ambayo sisi, ikiwa Mwenyezi Mungu ndo ameshatuumba hivyo, yale yaendelee kutokea na yachukuliwe kama kawaida. Ndio maana vimewekwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya hali hii inapotokea kudhibiti na kuchukua hatua stahiki. Ndio tumeona polisi. Ni nafasi ya utamaduni katika kuionyesha jamii, lakini utamaduni unatumika katika kuunganisha, katika kuhimiza umoja na mshikamano.
Wa kijamii. Kwa mfano, sote hapa tumelelewa na wazee ama bado tunaendelea na kulelewa na wazee. Kila mmoja analia kwamba Zanzibar zamani jamii ilikuwa hivi, ile kwamba tunaposema kwamba mtoto anaweza akalelewa na kila mtu katika jamii, jambo ambalo sasa hivi ni adimu na tunalililia kwa sababu tumevunja moja ya jambo muhimu kwa mujibu wa utamaduni wetu. Nini? Swala la malezi. Imani yetu, wananchi wengi wa Zanzibar wanasema kama kwamba malezi yatarudi kama yalivyokuwa zamani, huwezi ukakuta takwimu kama zilipo sasa hivi, kwamba mtoto mdogo anapotoka nyumbani kwa baba na mama, ikiwa huko anakokwenda, iwe madrasa, iwe shule, iwe maskani, iwe kwa baba, iwe kwa mama, analelewa na kila mtu katika mtaa au njiani, na kila mmoja akawa mchunga, basi hatuwezi tukapata matukio. Sasa kwa sababu tumeacha malezi yale ambayo tunayalilia na tunayatamani, ndio unakuta takwimu zinapanda. Nini tumeacha? Tumeacha utamaduni wetu katika kulea watoto.
Utashi wa kisiasa ndani ya Zanzibar, visiwa hivi vya Zanzibar, utashi wa kisiasa kupambana na hili jambo upo mkubwa sana. Ile political will, wale viongozi wetu wana hamu kubwa ya kuhakikisha kwamba matukio yanafanya nini, yanaisha. Kwa hiyo hatuna shida, hatuna barrier, hatuna vikwazo ndani ya serikali, ndani ya uongozi wa nchi, hatuna vikwazo. Tunakwama wapi? Nafikiri kongamano hili, kazi ambayo nataka tufanye kwa pamoja ni kujiuliza kama mfumo wa haki jinai ndio uko hivyo, wananchi, polisi, mwendesha mashtaka, mahakama, serikali ina ile political will, inatia nguvu, imefanya makongamano ya kutoa elimu, sheria zimerekebishwa, mahakama maalum imeanzishwa, na kikubwa zaidi ni I'm very sorry, kikubwa zaidi ni kanuni ya sheria ambayo inataka watu wasipewe dhamana. Kanuni ambayo inataka watu wasipewe nini? Dhamana. Kwenye hizo system nilizozitaja hizo za haki jinai, wenye uwezo wa kutoa dhamana ni maeneo haya mawili. Polisi wana uwezo wa kutoa dhamana na mahakama ina uwezo wa kutoa dhamana. Na kama mmenielewa, DPP ana uwezo wa kusema hii sio kesi, ondoa. Kuna vitu vinaitwa nolle prosequi, yani ondoa, hakuna ushahidi ambao unafanya hili kosa liwe kosa la jinai, hakuna ushahidi ambao unafanya huyu mtu ndio amefanya hili kosa. Mmenielewa? Sasa hapa polisi kwenye kutoa dhamana hapa kuna shida ambayo tunaendelea kuishughulikia, tuko na mstahiki meya, wao ndio wanaoshughulika na mambo ya kisheria. Iko shida pale mahakama, polisi wakikamata watu wakikaa nao mahakama hazitaki kukubali kwamba watu hao wakiwa polisi hawatakiwi kupewa dhamana. Nataka niliseme wazi kwa sababu lipo na linatokea na linaleta mgogoro mkubwa sana. Kwa if the police arrest, polisi wanapomkamata mhalifu aliyefanya makosa haya, ambao baadhi yake yalipoorodheshwa hapo, baadhi yake mtu hatakiwi kupewa dhamana, lakini kwenye nchi hii na nchi nyingine zote duniani, kwenye swala la haki, mwamuzi wa mwisho ni nani? Mnafahamu? The final, mwamuzi wa mwisho ni mahakama, na mahakama ni mhimili unaojitegemea. Yeye ndio mwenye mtu wa mwisho kusema hii ni haki yake au sio haki. Sasa kwa wale mawakili uchwara wale ambao hawajali jamii walioko huku mtaani, wakiona mtu amekamatwa, wanaenda kule mahakamani, wanasema polisi wamemshikilia ndugu yetu ambaye anaambiwa amebaka, tunaomba amri waambie polisi wampe dhamana au wamwachie. Mahakama inasema mwachie. Umeelewa?
Sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuwaelimisha waamini wetu. Hilo ni jukumu letu la msingi. Tutaendelea kuwaelimisha kuhusu amri za Mungu, kuhusu matashi mema ya Mungu kwetu sisi, kuhusu maandiko matakatifu. Qurani inasemaje?
Vipengele gani vinatusaidia sisi kupigana na mmomonyoko wa maadili? Vipo katika Kurani na katika Kurani takatifu na katika Biblia takatifu, vipo vizuri, ni sisi wenyewe tu kuviishi, na wengi wetu tunavielewa misingi mizuri ya familia tangu kule mwanzo kuumbwa kwa mwanadamu. Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume, akamwambia muishi familia vizuri kwa upendo, kwa uelewano. Lakini sasa haya maadili yako vizuri katika familia, lakini ndio hivyo sasa inatokea tunashindwa kuishi. Sasa tunapoongelea kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili, na nashukuru watangulizi waliotangulia wamelieleza vizuri kabisa kwamba familia tuna jukumu kubwa sana, tuna jukumu kubwa sana. Na kwa bahati mbaya kwamba inatokea kwamba mashauri haya pia yanatokea katika familia. Yanapotokea katika familia kuna kuoneana aibu. Sasa hilo si zuri. Unapooneana aibu, unapomuonea mwenzako aibu, unasema hili swala tuliache tu. Hilo sio zuri, kwa sababu hatusuluhishi haya matatizo. Ndio maana yanaendelea na yanaendelea na yanaendelea. Mama, muona baba amemfanyia mtoto wako kitendo hicho cha ukatili, ukakaa kimya kwa kuona aibu, uendi kutoa taarifa, uendi kuripoti, ataendeleza na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine, na ndio vitendo vitaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hilo ni muhimu tuliangalie, tusioneane aibu.
Elimu ya kisaikolojia kwa kitaalamu tunaita psychoeducation tayari. Kwa ni elimu ya kisaikolojia ambayo wanatakiwa wapewe wananchi katika vyombo vyetu hivi ambavyo tunavitumia, iwe ni vya redio au vya TV, watu waelimishwe, sawa, mambo gani ambayo yanapelekea watu wafanye vile vitendo vya unyanyasaji na mambo gani ambayo wanaweza wakajizuia ili yale mambo ya unyanyasaji yasitokee.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.